Sitaki pesa, nataka haki ya watu wa Magarini ambao nyinyi Mambrui mkiwa hapo ndani. Kwa hivyo ndugu zangu, kitu cha mwisho nataka kuambia ni kulinda kura zenu. Muhakikishe kura mumezilinda. Kura mnaweza mkazipiga kwa wingi, lakini mkikosa kulinda kura kiti kitaibiwa. Tuko pamoja? Mwiteni vijana ngangari, kina mama ngangari, na mtoke mapema, twendeni tukapige kura. Muhakikishe mumeionyesha Kenya ya kwamba sisi Magarini haki yetu tumeirejesha. Tulidhulumiwa, tukapokonywa kiti, tumeenda kotini, tumekuja kurejesha haki yetu, na muonyeshe ulimwengu ya kwamba sisi tunajielewa.
Mwenye anachaguliwa achaguliwe. Mwenye anachaguliwa wenyewe ndio mtaamua, si ndio? Mwenye anachaguliwa wenyewe ndio mtaamua. Mimi nawaombea tu yule ambaye mtampatia, basi mimi nitakubaliana naye. Tuko na huyu bwana, tumekuja kwake, Mungu amkarimu. Si nimesema hivyo? Na vile vile tuko na ndugu yetu ako wapi? Jaji yuko hapa pia. Jaji yuko hapa. Na hawa wawili ni ndugu zenu. Hawa wawili ni ndugu zenu. Na mimi nimekubaliana na wewe manake umeniruhusu kuingia hapa. Mungu akubariki. Mungu akubariki Bwana Ali. Sisi sio watu wa kusumbua ama kuharibu. Sisi tunataka tuulize maswali mawili tu. Watu wa Kilifi, mashamba yenu imeibiwa. Kweli sio rongo? Watu wa Kilifi kuna wajane hawana mabwana. Watu wa Kilifi hapa ndio takataka yote na ghasia zote za kutoka baharini, za kutoka kule kwetu bara wanakuja hapa. Nataka tuulize hivi, mashamba yenu mtapewa ama mtapewa? Katika hawa wawili ni juu yenu. Nimesema ama sijasema? Na leo nashukuru tu, nitaondoka maanake hii ni harusi ya bwana huyu. Na wewe pia unakaribishwa mahali tutaenda. Bwana Ali, Mheshimiwa Ali, pia tunamkaribisha mahali tunaenda. Ukipata nafasi kwa ingia kule kwetu. Pia uongee, si ndio hivyo? Asanteni sana, asanteni sana. Bwana Chadi tuko na yeye, na huyu mheshimiwa alipokonywa kura zake last time, si ndio alikuwa amepita? Walikuibia. Mungu akubariki.
Wanaonijua, babangu alisilimishwa hapa Mambrui na Sharif Hamid. Niko katika kinyang'anyiro na uamuzi wa busara ni wenu. Tumeshirikiana na nyinyi kwa hali na mali. Ni wakati mtulize akili, mchague kiongozi ambaye ataendeleza maslahi yenu kuanzia tarehe 27. Kwa hivyo mimi alama yangu ni mzizi. Asante sana.
Piga makofi. Wenzetu waliposikia Mama Shakila anakuja hapa na Mohamed Mtopebo anakuja hapa, wameanza kupanga vijana waje wafanye nini? Fujo. Nikamwambia ukisikia uhuni, uhuni huumbwa hapa. Ukisikia ustadi, ustadi uko wapi? Hapa. Hati unasema watanishika kabla siku ya nini? Ya uchaguzi. Nishikeni! Na mkisikia nimeshikwa, msiangalie nyuma, pigeni nini? Kura. Hata nikifa msinizike mwanzo, pigeni kura.